Baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi Kambarage, shule ambayo inapatikana katika halmashauri ya mji Kibaha mkoani Pwani, wanalazimika kukaa chini kutokana na uhaba wa madawati na wengine kutoroka vipindi vya masomo kutokana na adha hiyo. Taarifa ya Mariam Songoro kutoka Pwani inafafanua zaidi.
Hayo yamebainishwa na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kambarage, Happy Msaki, wakati alipokuwa akipokea msaada wa madawati 50, meza pamoja na viti vya walimu kutoka benki ya NMB ili kukabiliana na uhaba uliokuwepo shuleni hapo.
Wanakaa chini kwa ukosefu wa madawati. Tulikuwa tuna upungufu wa madawati 113, lakini baada ya NMB kutupa madawati tumejikuta sasa hivi tuna upungufu wa madawati 50 tu, na watoto wengi wanakaa kwenye madawati. Hakuna tena anayekaa chini, lakini kwenye madarasa ya chini unakuta labda dawati moja wanakaa watoto wanne, watano. Imetusaidia sana kupunguza upungufu wa madawati. Utoro ulikuwepo, lakini sasa hivi utoro umepungua. Wanakuwa na furaha ya kuingia darasani. Mwanzoni tulikuwa mstarini asubuhi kuingia darasani, hata uambie waingie kwa kumechi inakuwa ni shida. Kila mwanafunzi anakimbia darasani kuwahi dawati. Lakini sasa hivi wanafuata utaratibu, wanaingia kwa kuimba nyimbo wakiwa na imani kwamba wakiingia darasani kule wote watakaa kwenye madawati.
Baadhi ya wanafunzi wamekiri kukabiliwa na adha hiyo na kuishukuru benki ya NMB kuwapatia msaada wa madawati kwamba yatawasaidia kusoma kwa utulivu.
Hapo awali tulikuwa tuna upungufu wa madawati, meza na viti vya walimu. Tunawashukuru NMB kwa kutuwezesha kutupa madawati na meza za walimu na viti. Asanteni.
Shukuru sana benki ya NMB kwa kutusupport, kwa kutupa madawati, viti na meza na pia kutuletea majengo. Kwa sasa tutakuwa na madarasa mengi na tutapata madawati ya kusomea vizuri na tutaweza kukaa chini kupata vumbi na pia tutaweza kukaa bila kuugua mafua wala kifua na magonjwa mengine mbalimbali.
Zamani tulikuwa tunapata shida, tunakaa chini, tunaandika kwa shida, na sasa mmetuletea madawati 50, tumeweza kukaa vizuri, maendeleo yetu ni vizuri. Tunaahidi kwamba tutaendelea kuongeza bidii katika masomo yetu.
Akitoa msaada huo wa samani hizo, meneja wa benki ya NMB kanda ya Dar es Salaam Dismas Prosper amesema msaada huo ni sehemu ya kurejesha faida walioipata benki hiyo kwenda kwa jamii.
Kwa kila mwaka benki huwa inatenga 1% ya faida yake kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, ya kutoa vifaa vya shule kwa ajili ya shule tano za wilaya hii ya Kibaha, ambapo tumeweza kutoa madawati 200. Haya yanaenda kunufaisha shule nne ambao ni Lumumba, Kongowe, kuna Kambarage pamoja na Bungu.
Mariam Songoro, Azam News, Kibaha.
Azam TV, burudani kwa wote.